Baada ya kuweza kuahirishwa kwa mchezo wa Kariakoo Derby ambao ulikuwa unahusisha Simba pamoja na Young Africans, wenyeji wa mchezo huu walikuwa ni Simba. Sasa mara baada ya kuahirishwa, taratibu na ratiba zingine kwa maana zitakazofuata kuhusu mchezo huo, hizo zimebaki kwa TPLB pamoja na TFF na watu wanaohusika. Lakini kuhusiana na ratiba za Simba bado zingali zinaendelea vile vile, kwa maana Simba anayo ratiba ya tarehe 15 mwezi huu kukipiga dhidi ya Kaizer Chiefs katika mchezo wa kwanza wa robo finali ambao utapigwa kule Afrika ya Kusini kabla ya kurejea hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye tarehe za 22 au 23 pale kukipiga kwenye mchezo wa robo finali ya pili, lakini robo finali ya kwanza itapigwa tarehe 15 mwezi huu, na hivyo Simba itabidi kuweza kusafiri, manake zimesalia siku chache kuelekea South Africa. Sasa hii leo ambako anakwea pipa kuelekea Afrika ya Kusini kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kabisa kwenye mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs, ambao hawa ndio wenyeji wa mchezo huo ama robo finali hiyo ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, raia wa Ufaransa, leo hii Mei 10 kinatarajia kukwea pipa kuelekea nchini Afrika ya Kusini. Simba ni wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambako kwa sasa wametinga hatua ya robo finali mara baada ya kuwa vinara wa kundi A wakiwa na points 13. Mei 15 itakuwa ni kazi ya kusaka ushindi mbele ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni robo finali ya kwanza. Kwa mujibu wa kocha mkuu Gomes, amesema kuwa wanatarajia kuondoka hii leo Jumatatu kwa ajili ya kuwafuata wapinzani wao. Nilimnukuu akisema, Jumatatu jioni tunatarajia kuondoka Tanzania kuelekea Afrika ya Kusini. Wachezaji wa Simba watakwea pipa wakiwa na kumbukumbu mbaya ya mchezo wao dhidi ya watani wao wa jadi Yanga kuyeyuka kutokana na mkanganyiko kutokea Mei 8. Mchezo huo pia ulitarajiwa kuchezwa saa 11 za jioni, ila shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilitoa taarifa kwamba utachezwa majira ya saa 1 za usiku, jambo ambalo pia liligomewa na Young Africans kuelekea ama kuelezea kuwa ni kinyume cha kanuni. Kwa sasa TFF wameeleza kuwa wanalifanyia kazi swala hili ili kujua hatima ya mchezo huo ambao unasababisha hasara kubwa. Inakuwa ni rekodi ya kwanza kwa miaka hivi karibuni kuwahi kutokea. Hii ni taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuchukua nafasi na kukonga vyombo mbalimbali vya habari kuwa kwenye moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukatazama na ukaona ni kwa kiasi gani kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na kuwa kwenye mtazamo huo mkubwa, kwa maana ya kile ambacho kimeweza kuwa katika mwendelezo mzima wa taarifa hizi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kuelezea pamoja na kufahamu kitu gani ambacho kimeweza kuchukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwa katika majadiliano makubwa ya hali ambayo inaendelea. Simba watasafiri na kikosi chao kwa kiasi kikubwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho wanaweza kwenda kukifanya katika mchezo huo, lakini pia kumbukumbu walionayo ambayo ni rekodi mara baada ya kutinga kwenye hatua hiyo ya robo finali katika misimu kadhaa iliyopita ambako aliweza kuondolewa na TP Mazembe katika hatua ya robo finali ya pili. Lakini hivi sasa imani kubwa ni kwamba Simba watakwenda kupambana na kuhakikisha wanafanya vizuri, kwa sababu tayari wanaifahamu michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo huenda wakaenda kutoa kimasomaso wana Afrika Mashariki, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania, na hivyo kuweza kufikia katika hatua ambayo kwa kiasi kikubwa inaweza kuwa na mwendelezo mzuri kwa kiasi kikubwa. Na kwa hiyo nia moja ambayo Simba wanayo kuweza kuhakikisha kila kitu kinaweza kwenda sawa kadiri ambavyo kwa kiasi kikubwa mambo yanakwenda. Lakini yote kwa yote, nadhani huu ni wakati mzuri sasa wa Simba kuweza kuelekeza akili, nguvu pamoja na maarifa yao yote kwenye michuano hiyo, kwa maana ya kile ambacho kinachukua nafasi, kwa sababu tunafahamu vizuri kwamba kuna Msimbazi Simba wametoka kushindwa kucheza mchezo wao dhidi ya watani wa jadi ambao ungeweza kuwapa uimara zaidi, lakini hilo pia nadhani wakiliondoa na kuweza kuelekeza nguvu pamoja na akili yao kwenye mchezo huo, basi huenda ikawa vile ambavyo mipango imekwenda sawa. Lakini yote kwa yote, ibada yetu kubwa ni kwamba taarifa hizi mbalimbali zinaendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, tutaweza kuendelea kupokea, lakini pia kufahamu kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kipo na kimeweza kuwa katika mwendelezo mzuri wa taarifa zetu hizi za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Kubwa zaidi ndio hilo ambalo naendelea kukujuza pamoja na yote ambayo yamekwisha kutokea, lakini kubwa ambalo lafuata sasa hivi Simba wanaenda kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs wakiwa ugenini pale South Africa Maombi ya Tanzania, lakini pia dua za Tanzania zielekezwe huko kwa ajili ya kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika mwendelezo mzuri wa yale ambayo yanaweza kwenda kuchukua nafasi, lakini pia kuwa katika mwendelezo mzuri zaidi wa taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na mustakabali mzima wa yale ambayo yataendelea kuchukua nafasi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Simba huko katika michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika, kwa maana tunafahamu vizuri kwamba uwakilishi wao ama jinsi watakavyotuwakilisha vizuri katika michuano hiyo ndivyo ambavyo hali itakavyoendelea kuwa nzuri kwa upande wao, kwa maana ya kusonga mbele katika hatua nyingine. Endapo kama Simba atapata matokeo katika mchezo huo wa Klabu Bingwa Barani Afrika, kwa maana robo finali ya kwanza, manake hii itawatengenezea ile winning mentality, lakini pia kujiamini kuelekea kwenye mchezo wa robo finali ya pili hapa nyumbani. Endapo pia watapata sare ugenini kwa Mkapa kama ambavyo wamekuwa wakifanya, manake itakuwa moja ya mechi kama ya finali hivi, manake wakija hapa wakipata matokeo kama, kwa sababu tunafahamu robo finali ni alama, kwa maana kama utapata matokeo ugenini kwa maana ya alama tatu, ukija nyumbani ukatoa sare, manake umesonga mbele katika hatua ya nusu finali. Lakini pia kama ugenini utafungwa, ukija nyumbani itategemea na idadi ya magoli ambayo umefungwa ugenini, kwa maana kama utafungwa magoli 2-0, maana yake ukija nyumbani utakuwa kushinda magoli matatu na ziada ili usifungwe, na hivyo Simba anatakiwa kuhakikisha anapata alama kunako uwanja wa ugenini dhidi ya Kaizer Chiefs ili aje hapa nyumbani nchini Tanzania pambane kuweza kupata alama tatu na kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine ya nusu finali ama michuano hiyo, ambao wameonekana Simba wako vizuri sana msimu huu kwenye michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Hii ni mara baada ya kuweza kufanya vizuri katika hatua ya makundi na kuliongoza kundi A kwa alama 13 wakiwaacha nyuma ama chini Al Ahly, El Merreikh pamoja na timu zingine ambazo zilikuwepo katika kipindi hicho kwa maana ya AS Vita. Hii ni moja pia ya nyakati ambazo Simba wanaonekana kuwa bora sana katika michuano hii ya Klabu Bingwa Barani Afrika, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia wanao matumaini makubwa pia kutoka kwa Tanzania pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba huenda wakafanya vizuri zaidi. Unaweza ukanijuza pia kile ambacho wewe unakitaraji kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kitu gani ambacho wewe unafikiri kwamba wakifanya ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika hatua hiyo inayofuata. Mara baada ya kukitangaza kikosi ambacho watasafiri nacho Simba Sports Club, nitakujuza moja kwa moja sababu wanatarajia kusafiri jioni ya hii leo, na hivyo muda wote watakitangaza kikosi chao ambacho kitasafiri kuelekea huko Afrika Kusini kwenda kuwakabili Kaizer Chiefs ambao hawana msimu mzuri sana kwenye ligi yao, lakini wamefanya vizuri pia kwenye michuano hii ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Katika hatua ya michuano hii kwa maana ya hatua ya makundi walishika nafasi ya pili kwenye kundi lao, na hivyo pia kupangiwa Simba ambao walishika nafasi ya kwanza kwenye kundi lao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuchukua nafasi. Huu ni wakati mwingine wa Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla pia kwenda kuonesha bara zima la Afrika kwamba tunazo timu ambazo zinaweza kushindana katika michuano hii na sio tu kushiriki kama ambavyo ilikuwa kipindi kilichopita ama huko awali katika taarifa ama wakati mwingine tofauti tofauti. Niandikie mtazamo wako hapa, niandikie maoni yako hapa, niko tayari kuweza kusoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha.